Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 12 ya mwaka wa Kanisa. Jumapili iliyopita wanafunzi wa Yesu walipewa utume wa kufanya. Leo wanaalikwa wasiogope katika huo utume. Nasi tunaalikwa tusiogope katika kumtumikia Mungu. Hivyo leo tuombe neema ya kutoogopa katika kumtumikia Mungu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 20 aya ya 10 hadi ya 13. Na somo letu la pili waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 15. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi, nawe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo sura ya 10 aya ya 26 hadi ya 33. Yesu aliwaambia mitume wake, msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini nanyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza, Nabii Yeremia akiwa katika kutekeleza majukumu yake aliyopewa na Mungu, anakutana na upinzani mkubwa kutoka kwa watawala na viongozi wa dini. Pamoja na upinzani huo, Yeremia hakati tamaa, bali anamtumainia Mungu aliyempa utume huo, na anaamini ya kwamba kwa uwezo wa Mungu atashinda. Nabii Yeremia alifanya utume wake katika nyakati ngumu. Nchi ilikuwa katika hatari ya kuvamiwa na mfalme wa Babeli. Viongozi wa dini hawakukemea maovu yaliyofanywa na viongozi. Ni katika hali kama hiyo, Mungu anamtuma Nabii Yeremia kwenda kusema ukweli na kukemea maovu. Hali hiyo ilipelekea Nabii Yeremia kuchukiwa na viongozi wa serikali na dini, hata na ndugu zake na marafiki zake. Nabii Yeremia hakuwaogopa viongozi wa serikali na viongozi wa dini ambao wapo kinyume na ujumbe wake, bali alimtumainia Mungu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili la Jumapili iliyopita, Yesu aliwapatia utume wanafunzi wake. Yesu alijua watakutana na upinzani mkubwa katika utume huo. Ndiyo maana leo katika somo la Injili anawaasa mara tatu kuwa wasiogope katika kumtumikia Mungu pindi wanapokutana na upinzani. Hivyo Yesu anawaasa wasiwaogope binadamu wanaoua mwili, wasioweza kuua roho. Yesu mwenyewe walimuua kimwili, lakini hawakuweza kuangamiza roho yake. Yesu anawaasa wanafunzi wake kwamba anayepaswa kuogopwa ni Mungu anayeweza kuangamiza mwili na roho. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anazungumzia juu ya mauti na uzima kwa kuwalinganisha watu wawili, kwamba Adamu wa kale kwa kumwogopa na kumsikiliza shetani alileta mauti, lakini Yesu kwa kutokumwogopa shetani na kumsikiliza Mungu alileta uzima. Hivyo tunapomwogopa shetani na kumsikiliza, tunaingia katika hatari kubwa ya kutenda dhambi ambazo hupelekea mauti. Na tunapokuwa na hofu ya Mungu na kumsikiliza Mungu, tunaleta uzima. Kwa kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa kupitia mtu mmoja wokovu umeingia ulimwenguni. Hivyo kwa kupitia mtu mmoja, maamuzi ya mtu mmoja, dhambi ya mtu mmoja huweza kusababisha maangamizi kwa watu wengi. Na kwa kupitia mtu mmoja, maamuzi ya mtu mmoja huweza kuleta baraka kwa watu wengi. Hivyo ndugu zangu, kupitia masomo yetu ya leo tutajifunza na kutafakari mafundisho matano. Kwanza, nini cha kutoogopa? Pili, nini tunachopaswa kuogopa? Tatu, kwa nini tusiogope? Nne, matokeo ya kuogopa. Tano, matokeo ya kutoogopa na kumtumikia Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunalolitafakari, nini tunachopaswa kuogopa? Katika somo la Injili, Yesu ameainisha nini cha kuogopa na nini cha kutoogopa. Kwanza, tusiogope wauao mwili.
Katika somo la Injili, Yesu anatuasa tusiogope wauao mwili. Yesu alijua katika kumtumikia watu watatuchukia, watatutesa na kutuua. Hivyo Yesu anatuasa hatupaswi kuwaogopa hao, kwani wanaweza kuua mwili tu, roho hawawezi kuiangamiza. Anachotushauri Yesu yeye mwenyewe alikipitia. Katika kumtumikia Mungu alichukiwa, alikamatwa, aliuawa, lakini hawakuweza kuangamiza roho yake. Nasi tusiogope kukemea maovu, tusiogope kusema ukweli eti kisa tunaogopa kuuawa. Wanafunzi wa Yesu waliishi agizo hilo, kwani hawakuogopa kusema ukweli, na kweli walichukiwa, walikamatwa na kuuawa. Lakini wauaji wao waliangamiza miili yao tu, roho zao hawakuweza kuziangamiza. Ndio maana tunawakumbuka na kuheshimu kama watakatifu. Hivyo Yesu anatuambia tusiogope kufa kwa ajili ya Mungu. Pili, tusiogope kusema ukweli na kufichua uovu. Katika somo la Injili Yesu anasema hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Hivyo Yesu anataka tukafichue uovu, tukafunue uovu, kama Yesu mwenyewe alivyofichua na kufunua uovu, kama Nabii Yeremia alivyofichua na kufunua uovu. Ni kweli matokeo ya kukemea na kufichua uovu ni kuchukiwa na pengine kuuawa na viongozi, hata na baadhi ya viongozi wa dini, hata na ndugu zako na marafiki zako. Lakini hatupaswi kufumbia macho maovu. Tunapaswa kusema ukweli daima na kukemea maovu. Nabii Yeremia alijua matokeo ya kusema ukweli, lakini hakuogopa. Tatu, tusiogope kumshuhudia Kristo. Katika somo la kwanza, Nabii Yeremia alikuwa tayari kupatwa na yote ili mradi amshuhudie Mungu aliyemtuma. Katika somo la Injili Yesu anasema atakayemkana mbele ya watu naye atamkana mbele ya Baba yake. Wanafunzi wa Yesu daima walimshuhudia Yesu, hawakumkana mbele za watu, ndio maana wamekuwa watakatifu. Laiti wangemkana Yesu naye angewakana mbele ya Baba yake. Hivyo nasi tukimkana Yesu hapa duniani, nasi saa ya kufa kwetu Yesu atatukana mbele ya Baba yake. Kuto kupokea masakramenti huko ni kumkana Yesu. Kutosoma neno la Mungu na kulisikiliza huko ni kumkana Yesu. Kutowajali na kuwasaidia wahitaji huko ni kumkana Yesu. Kutenda dhambi na kutotubu huko ni kumkana Yesu. Kuogopa kukemea maovu na kusema ukweli huko ni kumkana Yesu. Kutokwenda kanisani huko ni kumkana Yesu. Kutowasamehe wengine huko ni kumkana Yesu. Kwani Yesu alitufundisha juu ya msamaha. Kuwa na roho ya kulipiza kisasi huko ni kumkana Yesu. Hivyo Yesu leo anatuambia tusiogope kumshuhudia yeye hapa duniani. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari, nini tunapaswa kuogopa? Katika somo la Injili Yesu anatuambia nini cha kuogopa. Kwanza, tunapaswa kumwogopa Mungu. Katika somo la Injili Yesu anatuambia kwamba tunapaswa kumwogopa Mungu awezaye kuua mwili na roho. Yesu anataka tuwe na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu maana yake chochote unachotaka kukifanya unapaswa kutafakari kwanza, ili usije ukamjeruhi Mungu na binadamu wenzako. Binadamu tunatenda dhambi kwa sababu hatuna hofu ya Mungu. Mungu hayupo katika mioyo yetu. Neno la Mungu halikai katika mioyo yetu. Laiti tungemruhusu Mungu akae katika mioyo yetu, hapo tungekuwa na hofu ya Mungu. Hivyo tunapaswa kuogopa kumchukiza Mungu kwa sababu yeye ni baba yetu, ni mkuu kuliko viumbe vyote. Pili, tunapaswa kuogopa dhambi. Baada ya kumwogopa Mungu, kwa maana ya kwamba kuwa na hofu ya Mungu, jambo la pili tunapaswa kuogopa dhambi. Tunapaswa kujiogopa jinsi tulivyojitengeneza. Tunapaswa kujiogopa jinsi tulivyo wa dhambi. Tunapaswa kujiogopa jinsi tulivyo wazinzi, jinsi tulivyo waongo, jinsi tulivyo waoga, jinsi tunavyoshindwa kusema ukweli na kukemea maovu. Tunapaswa kujiogopa jinsi tulivyo walevi, jinsi tulivyo wakatili, jinsi tulivyo wasengenyaji. Tunapaswa kujiogopa jinsi tulivyo mafisadi, jinsi tulivyo wadhulumaji. Tujiogope jinsi tulivyo na kiburi na dharau kwa Mungu wetu. Tujiogope jinsi tunavyomkana Mungu kwa matendo yetu. Tujiogope jinsi tulivyo wanafiki. Tatu, tuogope kukosa mbingu. Ndugu wapendwa, tunapaswa kuogopa kukosa mbingu, yaani maisha ya uzima wa milele. Mungu ametuumba ili mwisho wake tuurithi ufalme wa uzima wa milele. Hivyo kuukosa ufalme wa uzima wa milele ni hasara kubwa. Ili tuupate uzima wa milele, daima tuwe tayari kumtumikia Mungu nyakati zote, hata katika nyakati ngumu kama Yeremia na wanafunzi wa Yesu. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni kwa nini Yesu anatuambia tusiogope. Kwanza, kwa sababu binadamu hawezi kuangamiza roho ya mtu. Yesu anatuambia tusiogope kwa sababu binadamu hawezi kuangamiza roho ya mtu.
Anachoweza ni kuangamiza mwili tu. Hivyo hatupaswi kuwaogopa binadamu wenzetu ambao hata wakikuua nao watakufa tu, hawataishi milele. Mfano, Herode aliwaua watoto wasio na hatia. Alilewa madaraka, alishindwa kutambua kuwa na yeye ipo siku atakufa, na kweli alikufa. Mfano, Mfalme Mwanga aliwaua mashahidi wa Uganda, lakini na yeye baadaye alikufa. Pili, Yesu anasema tusiogope kwa sababu Mungu daima yupo upande wetu. Yeremia alitambua hilo, ndio maana hakuteteleka, alimtumainia Mungu. Mtu anayefanya kazi ya Mungu, anayesema ukweli na kufichua maovu na kukemea uovu, mtu huyo roho yake hulindwa na Mungu mwenyewe. Hata ajapokufa, roho ya mtu huyo huishwa. Tatu, hatupaswi kuogopa kwa sababu sisi ni wa thamani machoni pa Mungu kuliko shomoro, kuliko viumbe vingine. Kwa kuwa sisi ni wa thamani, somo la pili linaeleza namna tulivyokombolewa na Yesu Kristo. Mungu alikuwa tayari kumwaga damu yake ili sisi tukombolewe. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yetu, wala sio kwa ajili ya wanyama wengine. Hivyo tunapaswa kujiona sisi ni wa thamani kubwa, hivyo hatupaswi kuogopa. Nne, hatupaswi kuogopa kwa sababu hofu hupoteza amani katika mioyo yetu na hivyo kushindwa kumtumikia Mungu. Wanafunzi wa Yesu hofu ilipowazidi walishindwa kufanya chochote, walibaki wamejifungia. Nasi tukiwa na hofu hatutaweza kufanya utume tuliopewa na Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalolitafakari ni matokeo ya kuogopa. Kwanza, kushindwa kumkiri Yesu. Mkristo mwoga hawezi kumshuhudia Yesu mbele za watu. Kwenye watu wengi atakula bila kusali, bila kupiga ishara ya msalaba, kisa anaogopa macho ya watu. Mkristo mwoga hawezi kuvaa rozari na msalaba waziwazi mbele za watu, kwani ataogopa macho ya watu. Mkristo mwoga atapita mbele ya kanisa bila kutoa heshima, kisa watu wanamuona. Mkristo mwoga hawezi kusema ukweli na kukemea maovu, atanyamaza, kwani anaogopa kupatwa na mabaya. Pili, dhambi. Matokeo ya woga hupelekea kutenda dhambi ya kukosa imani kwa Mungu na kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Dhambi ya kushindwa kumshuhudia Mungu, dhambi ya kukosa ujasiri katika kufichua maovu na kukemea. Woga hupelekea mtu kudanganyika kiurahisi. Tatu, kuangamiza roho yako na watu wengine. Adamu na Eva kutokana na woga walimsikiliza shetani wakadanganyika kiurahisi, wakaangamiza roho zao na roho za watu wengine. Mtu mwoga kuna hatari ya kuangamiza roho yake na roho za watu wengine, kwani hatasema ukweli. Kwa kutokusema ukweli na kufumbia macho maovu, roho za wengine huangamizwa. Kwa kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na mauti, lakini kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni Yesu ameleta wokovu ulimwenguni. Hivyo kwa kupitia mtu mmoja ambaye ni mwoga, dhambi huingia na kusababisha madhara makubwa. Nne, madhara makubwa ya woga ni kifo. Mtu mwoga anajiua mwenyewe kiroho kwa kujitafutia kinga kwa waganga wa kienyeji na kuacha kutafuta kinga kwa Mungu wa kweli. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalotafakari ni matokeo ya kutoogopa na kumtumikia Mungu. Ndugu wapendwa, kuna matokeo chanya na hasi ya kutoogopa na kumtumikia Mungu. Tunaanza kutafakari matokeo hasi. Kwanza, kukataliwa na kutengwa. Nabii Yeremia alikataliwa na kutengwa na jamii. Viongozi wa serikali na dini walimtenga, marafiki zake, hata ndugu zake walimtenga. Hivyo kutokuogopa na kusema ukweli hupelekea kukataliwa na kutengwa. Pamoja na hayo, Nabii Yeremia aliendelea na majukumu yake. Na sisi hatupaswi kuogopa kukemea maovu kwa sababu tutatengwa na jamii. Pili, upinzani. Upinzani ni matokeo ya kutoogopa na kusema ukweli. Ukiwa mkweli, lazima utapata upinzani kwa watu wasiotaka kuusikia ukweli, kwa sababu ukweli ni mmoja, haugawanyiki, haubadiliki. Ukweli unauma. Nabii Yeremia alipata upinzani mkubwa katika kumtumikia Mungu ni kwa sababu hakuwa mwoga katika kusema ukweli. Yesu mwenyewe alipata upinzani mkubwa katika kumtumikia Mungu ni kwa sababu hakuogopa kusema ukweli. Mitume wa Yesu alipata upinzani mkubwa katika kumtumikia Mungu. Hivyo katika jambo lolote ufanyalo, ukiona unapata upinzani mkubwa, huenda hata kwa ndugu na marafiki zako, tambua ya kuwa jambo hilo lina mafanikio makubwa mbeleni, hivyo usiogope kulitekeleza. Tatu, kuteswa na kifo. Kuteswa ni matokeo ya kutoogopa na kusema ukweli. Nabii Yeremia aliteswa ni kwa sababu ya kusema ukweli. Yesu mwenyewe aliteswa ni kwa sababu ya kusema ukweli. Waliona kana kwamba ni mpinzani.
Wanafunzi wa Yesu waliteswa na kuuawa ni kwa sababu ya kusema ukweli. Hivyo hatupaswi kuogopa kuwa wa kweli kwa sababu ya kuteswa na hata kuuawa. Matokeo chanya ya kutoogopa na kumtumikia Mungu. Kwanza, Yesu atakukiri mbele ya Baba yake. Yesu ametoa ahadi kwa mtu ambaye hatakuwa mwoga katika kumkiri na kumshuhudia mbele za watu, kwamba na yeye atamkiri huyo mtu mbele ya Baba yake. Hivyo tukiwa woga kumkiri Yesu mbele za watu, na yeye siku ya mwisho atatukana. Pili, kuokoa roho za watu wengine. Kwa kutoogopa na kukemea maovu, Nabii Yeremia aliokoa roho za watu wengine. Kwa kutoogopa na kusema ukweli, Yesu aliokoa roho zetu. Kwa kusema ukweli na kutoogopa, mitume wa Yesu waliokoa roho za watu wengine. Kwa kusema ukweli na kutoogopa, watakatifu waliokoa roho za watu wengine. Hivyo kwa kuogopa na kunyamaza kimya, tunaziangamiza roho za watu wengine. Tatu, ushindi na uzima wa milele. Kwa kutoogopa na kusema ukweli, mwisho wa siku utakuwa ni mshindi na utapata uzima wa milele, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli siku zote, kwa sababu ukweli ni mmoja tu. Ukweli haubadiliki, ukweli haudanganyi. Yeremia mwisho wa siku alikuwa mshindi. Mitume wa Yesu mwisho wa siku walikuwa ni washindi, hata kama waliuawa, kwa sababu mbegu ya ukweli walioipanda haijabadilika mpaka leo. Watakatifu wamekuwa washindi na kuurithi ufalme wa mbinguni ni kwa sababu daima walihubiri ukweli na waliuishi ukweli. Hivyo mwisho wa kutoogopa na kumtumikia Mungu kwa ujasiri ni ushindi na kuurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo leo tuombe neema ya kutoogopa changamoto zitokanazo na kumtumikia Mwenyezi Mungu na kusema ukweli daima. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina. Aliyoleta tafakari hii ni mimi Padre Mathias.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.